Tulia.
Hapo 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 hapo, sikiliza.
Tulia hapo hapo. Tulia hapo hapo, nimeshakuelewa. Harmonize alimletea jeuri gani Diamond? Unaposema kwamba wasanii kutoka kwenye lebo hawatimiziwi majukumu yao, tunaanza na yeye. Rich Mavoko alimtimizia majukumu yake? Mbona silali? Alikuwa mtamu, kamchukua yeye, kamsainisha, kamfelisha. Mavoko si ndio kwanza kusaini Wasafi? Si ndio? Lakini kwa nini Mbosso alikuwa wa moto kuliko hata Mavoko? Mbona Mbosso alikuwa anateleza sana kuliko Mavoko? Mavoko anapewa collab moja moja, nyimbo moja moja sana. Wewe unajua kuna mchezo gani unaendelea pale? Cha kwanza tunaanza na yeye na Mavoko. Tunaanza na yeye na Harmonize. Kwa hiyo Harmonize alikuwa mtimizii majukumu yake mpaka Harmonize. Tena Harmonize aliandika kabisa barua na karatasi zaidi ya 20. Nataka kuondoka. Alafu nashangaa mwandishi anashindwa kumuuliza, sawa, mbona Lava Lava wewe umeshindwa kumtimizia majukumu yake? Nyinyi mnashindwa kumuuliza hivyo.
Lava Lava akatoka bure kabisa bila malipo yoyote.
Hapa tunazungumzia hivi kumtimizia majukumu yake. Maana yake Lava Lava angetimizia majukumu yake, sio Lava Lava huyu aliyepotea sasa hivi tunayemsikia sisi. Haya, alipotoka Harmonize naye alishindwa kumtimizia majukumu yake Harmonize. Tena Harmonize alimwambia kabisa, ukitaka nibaki fanya hiki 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 na hiki. Alifanya. Siwezi kuongea hapo. Yaani navijua Harmonize alimwambia sawa blaza, mimi najua huwezi kusaini hiyo mikataba. Wewe unataka mimi nibaki hapa. Sawa, mimi nitabaki. Lakini naondoka kwa sababu ya mtu fulani. Kama nitabaki huyu fulani aondoke.
Ibona, leo mwanamuziki Diamond Platnumz, mwanamuziki ambaye anafanya vizuri kwenye game ya muziki wa Bongo Flava Tanzania. Diamond bwana amezungumza, akasema kwamba wasanii wanatoka kwenye lebo zao kwa sababu kutotimiziwa wajibu wao. Yaani ukiona msanii anatoka kwenye lebo, maana yake kwamba hatimiziwi wajibu wake kwenye lebo. Upo kwenye lebo ya Wasafi halafu natoka, maana yake unashindwa kutimiziwa wajibu wako. Wajibu maana yake nini? Ni ule wajibu wa kutafutiwa show, kuwekezewa mtonyo mrefu, yani kuboresha ngoma zako ili kuweza kutimiza ndoto zako ziweze kwenda mbali. Wengi wameenda mbali kwamba mwanamuziki Diamond Platnumz kwa nini amezungumza hii kauli? Labda anamlenga mwanamuziki Chinga wa Harmonize ambaye juzi ametoka pale Konde Gang kwa mvutano, vuta ni kuvute ikawa ni kubwa sana. Nikaona azungumze meneja Dingano. Je, kwa mtazamo wake ni kweli wasanii wanatoka kwenye lebo kwa sababu wanashindwa kutimiziwa wajibu wao? Dingano huyu hapa anakwenda kuzungumza. Oi bwana Simba la Masimba Dangote amezungumza huko
Amesemaje?
kwamba moja ya sababu ambazo zinapelekea wasanii kujiondoa ama kutoka kwenye lebo ni kwa sababu wanashindwa kutimiziwa wajibu wao. Hii unaizungumziaje meneja Dingano?
Wasanii wengi wanaotoka kwenye lebo wanashindwa kutimiziwa majukumu yao. Kwangu mimi no, nakataa, hapana.
Kivipi?
Huyu aliyeongea maana yake na yeye ana lebo, si ndio?
Anaitwa Big Lion.
Big Lion ndo nini? Big Lion ndio lebo inaitwa. Kuna lebo inaitwa Big Lion. Eh?
Anaitwa Simba la Masimba Dangote.
Na Domo. Kwanza mimi nakataa, naweza nikasema no kwa sababu gani? Domo haya yote yanatokea sasa hivi yeye ndo ameanzisha.
Mambo gani?
Mambo ya kuchukua wasanii, anawadhulumu, hawalipishi hela, anawapiga hela. Kwa hiyo leo hii akisema kwamba wasanii wengi wanapotoka kwenye lebo hawatimiziwi majukumu yao, basi tunaanza na yeye. Si ndio? Mavoko yuko wapi? Mavoko alikuwa anamtimizia majukumu yake. Rich Mavoko alikuwa anamtimizia majukumu yake Domo. Kwani huyu hivi huyu anavyoziona zile kamera au labda pale anapokaa kwenye media pale wakati nyinyi mnamoja anakuwa kashavuta tayari au anakuwa kashakula vitu vyake vizuri. Kwa sababu hata confidence, unajua katika mtu ambaye simuoni kama ana nuru na confidence kwenye media ni Diamond. Mimi na maana confidence kwenye media labda kwenye muziki na kupiga piga show tu. Lakini mambo ya kukutana waandishi sijui yale maneno anayatoa wapi. Yaani anajikuta analopoka maneno ambayo mpaka baadaye anaona hivi mimi nimeongea hivi vitu au ushasoma. Unaposema kwamba wasanii kutoka kwenye lebo hawatimiziwi majukumu yao, tunaanza na yeye.
Rich Mavoko alimtimizia majukumu yake? Mbona silali? Alikuwa mtamu, kamchukua yeye, kamsainisha, kamfelisha. Mavoko si ndio wa kwanza kusaini Wasafi? Si ndio? Lakini kwa nini Mbosso alikuwa wa moto kuliko hata Mavoko?
Kipindi kile.
Yaani Mbosso kaja muda mfupi anapiga magoma kila siku. Lakini Voko kwa mwaka anapiga ngoma 2 au 3.
Mkataba unasema hivyo, yaani lazima uachie ngoma kwa mkataba.
Huo ni mkataba ambao nyimbo za nje za kwako wewe. Tunazungumzia hata za ndani za kazi. Si ndio bana? Mbona Mbosso alikuwa anateleza sana kuliko Mavoko? Mavoko anapewa collab moja moja, nyimbo moja moja sana. Wewe unajua kuna mchezo gani unaendelea pale? Cha kwanza tunaanza na yeye na Mavoko. Tunaanza na yeye na Harmonize. Kwa hiyo Harmonize alikuwa mtimizii majukumu yake mpaka Harmonize. Tena Harmonize aliandika kabisa barua na karatasi zaidi ya 20. Nataka kuondoka. Kwa hiyo naye Diamond, Harmonize alikuwa mtimizii majukumu yake, si ndio? Rayvanny alikuwa mtimizii majukumu yake, si ndio? Tena achana Harmonize na Rayvanny, si ndio bana? Kuna msanii juzi ametoka pale, Lava Lava. Lava Lava amemtimizia majukumu gani? Mwambino, Lava Lava. Hivi alafu nashangaa mwandishi anashindwa kumuuliza, sawa, mbona Lava Lava wewe umeshindwa kumtimizia majukumu yake? Nyinyi mnashindwa kumuuliza hivi.
Lava Lava akatoka bure kabisa bila malipo yoyote.
Hapa tunazungumzia hivi kumtimizia majukumu yake. Maana yake Lava Lava angetimiziwa majukumu yake, sio Lava Lava huyu aliyepotea sasa hivi tunayemsikia sisi. Ametimiziwa majukumu yake Lava Lava na Mwambino. Lava Lava mzee wa kilio. Kilio, kilio ametimiziwa majukumu yake na Mwambino mpaka leo anakuja kutuambia amemwacha, amemwacha, amemwacha na msingi upi? Ana nyimbo gani? Ana hiti gani? Amemtimizia majukumu?
Sasa lakini pia
Tulia babu. Mwambino ameyakanyaga mwenyewe. Sawa. Labda kama anataka tumzungumzie kama hivi, I don't care. Imepita hiyo. Si ndio bana? Lakini yeye ndo wa kwanza kuleta hizi shida zote za wasanii hivi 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 hivi. Sawa. Mavoko kapepea. Kampoteza. Mwisho wa siku nyuma na mambo chaka tu chaka. Sawa, Mavoko akubali, huyu hapa anajisogeza dogo janja, sasa hivi anaonekana amenenepa na kila kitu fresh, maisha yaendelea. Chini wana man. Jaribu kumbeba janja kama kawaida kaka yako huyo. Au sio bana? Haya, alivyotoka Harmonize naye alishindwa kumtimizia majukumu yake Harmonize. Tena Harmonize alimwambia kabisa, ukitaka nibaki fanya hiki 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 na hiki. Alifanya. Siwezi kuongea hapo. Yaani navijua Harmonize alimwambia sawa blaza, mimi najua huwezi kusaini hiyo mikataba. Wewe unataka mimi nibaki hapa. Sawa, mimi nitabaki. Lakini naondoka kwa sababu ya mtu fulani. Kama nitabaki huyu fulani aondoke. Alimtimizia majukumu yake Harmonize. Kama alimtimizia majukumu yake Harmonize, mbona alimlipisha milioni 500? Kama alimtimizia majukumu yake Harmonize, kwa nini alimlipisha 500 Rwanda, 500 Uwanja wa Taifa, ikawa 600? Tulia.
hapo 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 sikiliza
Tulia hapo hapo. Tulia hapo hapo, nimeshakuelewa. Harmonize alimletea jeuri gani Diamond? Maana tunakuja kwenye point kwamba amesema kwamba inategemea utavyoondoka. Ukiondoka kwa dharau, basi na mimi nitakuletea dharau. Au sio bana? Na ndio maisha anaongea hivyo, ukimwaga mboga wewe unamwaga ugali. Sio yeye tu, kwa mtu yoyote yule. Yeye anajaribu kuiweka sawa hii kitu. Sawa. Harmonize alivyoamua kutoka Wasafi, kuna kitu chochote alimvunjia heshima Diamond? Mpaka amepeleka barua, zile barua zimejibiwa miezi miwili mbele. Kulikuwa na nini hapa katikati? Kumbembeleza abaki ndio kumvunjia heshima.
kwamba ukitaka kuondoka kwangu kwa ubaya, unaondoka kwa jeuri.
Sawa. Diamond aliondoka kwa Harmonize aliondoka kwa ubaya. Harmonize mpaka anamaliza pesa, Harmonize aliongea kitu chochote mtandaoni?
Lakini kulikuwa kunavuta nikuvute pale.
Vuta nikuvute, maana yake nimeshakupa hela zangu, naomba nomination zangu. Ndio vuta nikuvute. Yaani wewe deni lako mimi nimeshakulipa. Nipe mzigo wangu. Lazima tuzipange baba, lazima tuzichapa. Kwa sababu chako nimekupa, changu unacho wewe, cha kwako wewe unacho wewe. Ah, lazima tugombane. Kwa hiyo Harmonize yakuwa anagombana Diamond kwa engo tofauti. Hapana. Bro ametaka milioni 500 nimempa. Ametaka 100 nimempa. Sasa mbona anapanda ndege tena aenda Marekani kwenye tour? Wakati mimi nishachukua Sayona, CRB, sijui Sijala nini nini, free free tu. Kwa maana yake nikishachukua mzigo wangu hii na kila kitu ndo ninapeleka pale kama zamani. Haya, mwamba atakuondoka. Kwa hiyo kumpigia simu mshua bana, kuna moja, kuna mbili, kuna tatu. Nimepitia kwa waziri wa michezo Mieusho, kwa mama yake Mieusho. Basi hata nimepiga simu hawanielewi na kesi mimi nimeshamaliza. Hebu piga simu kidogo kwa sababu Diamond kwa airport. Hiyo kesi kudai changu. Nimesha kulipa PTV yote unayotaka wewe. Wewe PTV wananiambia mimi kesho ninapanda ndege naenda kumhoji Trump. Ehe, wewe unaenda kumhoji Trump. Mimi niishije huko? Kwa hiyo Mwambino kabla hajatoa boliti atoe kwanza kibanzi chake mwenyewe. Sawa?
Bado Lava Lava nani? Rayvanny. Rayvanny mara ya kwanza aling'atuka aliongea nini? Rayvanny akaona hebu nirudi. Akarudi. Kajichekecha, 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 kajichekecha. Na sijui mkataba wa Rayvanny na Wasafi unasemaje? Shetani mwenyewe ndo anaujua. Si ndio bwana? Inawezekana hata huo mkataba wenyewe wa Rayvanny na Wasafi sidhani kama ulikuwa umeisha ule. Wewe nisikize mimi. Kwa sababu bado huyu mtu bado ana udambu udambwi na huko. Mbona Harmonize ana udambu udambwi? Tulishamalizana chako chako changu changu. Ushasoma? Kwa hiyo labda ubaya wa Harmonize baada ya kutoka sasa Wasafi, akasema sasa bro utafurahi na show yangu. Ndio uone ushamba kamweka mtu kama yeye. Yeye sio jeuri. Yeye ni moja ya sanaa. Ushansoma? Alivyo alipa pesa akawaambia kushoto kulia. Au sio bwana? Yaani nyinyi piteni kushoto mimi nipite kulia. Sio kwa ubaya. Au sio bwana? Alivyolipa pesa akapiga lile goma lake lile wasionipenda nini?
Au nishtue?
Au nishtue. Au nishtue. Hiyo ni moja ya sanaa, inachangamsha game kitaa. Wewe kama umelala, wewe ndio umelala, mimi nakuchangamsha. Na kweli kachangamshwa bro. Aya dogo nalinga. Ametoka Marekani mmemuoji pale. Bana hujapiga interview long time. Toka utoke Wasafi. Nini ilikuwa shida hivi na hivi na hivi? Ndio kwa mara ya kwanza Harmonize akaongea yote toka atoke Wasafi mpaka akamshirikisha Magufuli. Naongopa. Ubaya wa Harmonize kwa Diamond uko wapi? Kwa hiyo Diamond anatakiwa aangalie anavyoongea domo lake lile. Sawa? Rayvanny. Rayvanny kimya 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 usiku Rayvanny anasema amelipishwa milioni 800. Uongo. Tena alisema B. Sisi tukachekesha wazee wa kazi tulikuwa na oh 800 imeenda. 800 maana yake awamu awamu awamu. Ila ameogopa kwamba wasitoke kwa mchachuko kama Harmonize. Watoke kimya kimya kimya. Umesoma? Ndio huyo Mbosso. Hivi nani anakuambia Mbosso ametoka free?
No charge.
Mwambino kawachizi. Fela kawachizi. Babu vipi? Mipango ya hela ipo na madogo wanatoa mkwanja mrefu.
Turudi hapa.
Sema mwisho wa siku watu wanakuwa wanakaa kimya. Ushasoma sio? Kwa hiyo mwisho wa siku Mwambino anatakiwa achague sentensi za kuongea. Yeye ndio mtu wa kwanza kuwadhulumu hawa watoto, yeye ndio mtu wa kwanza. Yeye tena yeye akitaka hadi Bongo Flava ife kabisa iwe akiwa safi. Nyinyi hamjui waandishi?
Nataka turudi hapa.
Wewe tulia kwanza. Nyinyi hamjui kwamba Mwambino akitaka Bongo Flava ife kabisa baki yeye peke yake na Wasafi wake. Yaani aonekane ndo kama BIG wa Tanzania hapa. Nyinyi hamjui swala hilo? Kaua vipaji vingapi? Hataki kolabo za ndani. Yeye kolabo zake na Wasafi wake tu. Basi. Hataki kupiga na mtu mwingine wa pembeni. Ushafuatilia swala hilo?
Kuna Barnaba Jux pia.
Hawa sasa hivi Mwambino yule ni mjua mimi wa kuchachuka. Mwambino huyu tayari kashafefea huyu. Huyu Mwambino kashafefea huyu. Anatia huruma kwa vijana apate kolabo. Ili naye aonekane. Mwambino yule Diamond iko pale, Harmonize iko pale, Rayvanny iko pale, Mbosso iko pale, Lava Lava iko pale. Zuchu bado hajaingia hapo baba. Ile ndio ilikuwa Wasafi Classic. Wewe nisikize mimi. Sio hii. Ule mjengo ushapepea muda ule. Nyumba ishaanguka muda. Ile Wasafi, ile nejo mimi ile. Ile Wasafi ilikuwa inampoteza kila mtu. Asikiki mtu yote. Huyu Alikiba mwenyewe kapata shida kweli. Kila akija hivyo amemdidimiza. Kila akija hivyo amemdidimiza. Anataka kuwa yeye tu yani. Huku yuko yeye, huku yuko yeye, mashows nchi ndani nini nini anatamba. Ukienda kwenye media na kama ndo msanii mwenye hela, hamna mzidi mtu yoyote, nalipo kwa sekunde kwa dakika, afu mesa lipo kwa muda gani? Unalipo kwa sekunde gani naribika barabarani? Yaani ni mambo ya ajabu ajabu. Kwa hivi vitu sisi tumeshavishuhudia. Kashafanya mambo mengi sana Mwambino. Kashamwambia Alikiba, wewe mziki wako unaishia wapi? Kibaha. Maana sijui Marekani hujaingia, sijui umeingia shamba huko. Umesema sijui ndo Alikiba akaja kumgonga na Medioka. Unajua Medioka maana yake nini?
Shamba.
Umeelewa sijui? Akamwambia kabisa si Marekani tushatimba kitambo. Mule mpaka chini ana force you king. Yote tu tuliyajua mule. Tukajua yes king hapa sasa hivi naye atoa povu. Tukajua Yesu huu ndo muda wa, lakini Mwambino ndio mtu wa kwanza ambaye akitaka kuua game ya Bongo Flava. Nani asiofahamu? Nyinyi waandishi mnafahamu hilo swala. Lakini baada ya Harmonize kutoka Wasafi. Sawa? Akaja kuambia nyinyi Bongo Flava ni keki ya wote, sio ya mtu mmoja. Naamini huyu Harmonize ndo akaja kuugeuza mziki wa Bongo Flava, ndo akaja kushindana sasa na huyu mtu. Ndo mpaka sasa hivi kila mmoja anakula ile keki. Lakini bila Harmonize, mama yangu aliyofariki akitaka kuwa yeye tu. Ndio maana waambia watu wamnizidi kwa hela, sijui kwa fedha wala kiuchawi. Wewe nani bana wewe bana, tumezaliwa wote na Mwenyezi Mungu, utaenda chini, unafukiwa tunafukiwa. Kuna watu tofautiana tu. Kitanda ni hicho hicho. Wewe utalala chini na mimi nitalala chini. Wewe utalala kwenye kitanda, mimi kwenye kitanda. Inategemea ni kitanda gani. Lakini mimi na enjoy na wewe enjoy. Kufa tunakufa wote. Mchanga ni huu, sanda ni wewe nani unasema wewe mtu eti hatukuwezi sijui kufikra, sijui kwa pesa, sijui nini, sijui nini. Yuko wapi sasa hivi? Wewe mwisho wa siku Diamond anatakiwa jitathmini na maneno ambayo anazungumza mbele ya waandishi wa habari. Yeye ndio yote ameyataka. Lava Lava yule pale amempatia nini?
Lava Lava amemtweet kitu gani Lava Lava? Tukasema Lava Lava sawa ametoka Wasafi, tunaweza tukajitegemea hichi hapa. Wewe toka ulikotoka Kimara mpaka hapo ulipofika umeshasikia nyimbo ya Lava Lava? Ni mambo ya kihuni tu tunaamishana kwenye mitandao. Lava Lava katoka pale uchafuni. Katoka na nini? Amemtweet kitu gani? Tena yule ndo amekuwa kama labda sijui niseme kitu gani sijui.
Nataka turudi hapa.
Turudi wapi?
Sawa, Diamond anasema kwamba mimi nikiwa na wasanii kwenye lebo yangu nawafanya kama ndugu zangu, kama familia, kama familia, kama familia.
Kama ndugu zangu kivipi? Mbona huku umechukua milioni 600, huku umechukua 800, huku umechukua hii?
Na ukiona namtoza mtu pesa, ujue huyo mtu hana adabu.
Nani sasa sio kwa adabu hapa? Hapa tujuze mimi na wewe sasa. Nani ana adabu? Katika wasanii Tanzania hii, nani mwenye hekima na adabu kama Harmonize? Kabla ikuwa safi mpaka hajatoka. Ukinitafutia wasanii wenye hekima na nidhamu ambao hawawezi kuwazungumzia wasanii wadogo mpaka baba zao maneno makali, ni Harmonize. Akikaa kwenye media dogo anakuwa na confidence ya kuongea. Halopoki. Anajua nikiongea hichi nitamgusa huyu, nikiongea hichi nitamgusa huyu. Kwa hiyo subiri niweke square. Ushasoma? Ushamwona Harmonize amekaa kwenye media anajikweza mali zake, utajiri wake? Ushaona Harmonize anakaa kwenye media anawazungumzia wanawake? Sio bwana? Iko kitu hakipo katika wasanii wa Bongo Flava mwenye hekima na nidhamu ni Harmonize. Wote. Haswa msanii mpime akikaa kwenye media. Sawa? Muulize swali la kumchokonoa dogo tu. Anakuwa na povu, anavimba, anakuwa na joto, mwisho wa siku anatoka mchezoni. Wao watoka na content, yeye anaharibu kazi yake. Kwa sababu hana cha kuzungumza. Hawezi kujibu kwa style. Ushansoma? Kwa hiyo kuhusu Mwambino ajitathmini kwanza, atoe boriti, kibanzi kingine anachee mwenyewe. Yeye ndo mwanzilishi wa haya yote. Yeye ndo mwakamua watoto. Eti mimi hata nobo sarufi yangu ya pesa siwezi kuchukua. Mimi sichukui chochote, sijui ufanye chochote. Kwa hiyo umechukua 50 ya Harmonize. Kwenda kwa Bana Boy, kwa Bana Boy, kwa Bana Boy. Hakupiga show maskini ya Mungu. Na aliaga kwenye uongozi, jamani, mimi Bana Boy kanipigia simu. Sio bana, anataka nikaperform kwenye nini kwenye show ya, kuna show yake, au sio bana? Na mbaya zaidi kuna goma hili, au sio bana? Ndio tunatoka. Umesoma sio? Kwa kama vipi mimi nahitaji?
Diamond Platnumz anasema kwamba ukiona inafika muda mpaka namtoza msanii pesa anayetoka kwangu, ujue huyo msanii hana adabu, kwa sababu mimi huwa naishi na wasanii wangu kama familia, kama ndugu. Kwa nini mwisho wa siku anataka kutoka unaniletea dharau, adabu nini?
Inategemea sasa nani kamdharau yeye. Kwa sababu huyo Diamond alikuwa anafanya kazi Isa Msifa, au sio bana? Diamond atakuwa alipe milioni 170 tu. Muulize Diamond alitoa hiyo pesa bila mama yake kutia huruma. Isa Msifa kachukua 70, mbona mimi alimwachia mpaka leo? Na mpaka JD alimwambia kabisa kwamba wewe una pesa, kama una pesa tuoneshe gari yako, hiyo gari ya Msifa hiyo. Mimi nina Land Cruiser kwangu mimi mwenyewe V8 natembelea kipindi kile. Ushansoma? Kwa hiyo ni hivi vitu vipo kwa sababu yeye mwenyewe ametoka kwenye mikanganyo hiyo hiyo ya lebo lebo na kila kitu, kama watu nini fresh bwana, nipe kazi yangu nini fresh fresh fresh. Na yeye mwisho wa siku Mungu akasema haya, nakupa mtihani ule ule, tuone na wewe utakuwa na roho ya kusimamia.
Ya kusimamia wasanii.
Anawasimamia wote hawa, yeye ndo anawadhulumu. Ndio mtu wa kwanza kudhulumu wasanii wengi kibongo, mpaka wasanii wengi wanalalamika, wengi wamepotea kwa ajili ya yeye. Nani asiofahamu? Mavoko yuko wapi? Mavoko yule kabla hajasaini Wasafi ndio Mavoko huyu? Ha? Sio huyu. Yeye kaja kuchukua lebo, haya. Amemtimizia nini Diamond? Nani Harmonize? Mbona anamlipisha milioni 600? Ndio jeuri. Haya, si mbona Ibraah katuletea jeuri tu, tumemwambia aende. Jeuri ipi anayezungumzia yeye? Tena Ibraah akatuambia hadi ghetto chumbani. Harmonize kamwambia aliitwa chumbani na Diamond. Maana ndo dharau zenyewe hizo.
Angeambiwa alimwambia ni chumbani ingekuwa.
Na ingekwaje? Ibraah akasema hata mimi mwenyewe nimeng'atuka ghetto kwa spidi. Hizo ndo dharau ninazozijua mimi, si ndio? Kusema yes dogo hapa amevuka mipaka, si ndio bana? Lakini mimi sidhani kama Harmonize alishamkosea Diamond hata siku moja. Sidhani kama alimkosea.
Kwa hiyo Harmonize hajawahi kumkosea Diamond.
Mimi sijaona kama Harmonize kamkosea Diamond. Kama Diamond alikosewa baada ya kupewa 600, baada ya kutaka 500 akataka 100, bifu likaanzia hapo. Kwamba bro umetaka 500, mkataba unaongea sawa, nimekupa. Sasa hii 100 ya nini? Hata ingekuwa mimi lazima nione kinyongo. Umesoma sijui? Nadhani ndio bifu likaanza, lakini bifu lilivyoanza kila mmoja amechukua chake. Yaani wewe una chako, mimi na changu. Hana no mdai mwenzake. Ndio muziki unataka hivyo. Umesoma sijui? Sasa Ibraah kabla hajaondoka anaanza kutia jeuri. Chumbani sijui nini mas. Ndio maana watu wakamwona mtoto mpuuzi. Au sio bwana? Sasa chumbani weka kwanza B moja, alafu tuambie chumbani. Tungeamini. Lakini hela hujatoa, watu waambia chumbani, wewe unatia huruma.
Sawa.
Ameongeza anasema kwamba kwa sababu wasanii wengine walibaki pale Wasafi kama Mbosso, Lava Lava. Sasa Mbosso aliondoka pale, nikamwambia mdogo wangu wewe jiendee tu, sihitaji chochote kwa sababu tumeishi kama familia kwenye lebo, kama ndugu. Mbosso akasema hivi, basa bro, inakuwaje bwana? Naondokaje hapa, nikuachie chochote? Diamond akasema go free kabisa, no charge chochote kabisa.
Hamna biashara ya bure bro.
Kwa hiyo Mbosso ameondoka bure kabisa pale
Hamna biashara ya bure, ila wale wamepunguza ukakasi kama Harmonize alivyotoka. Ndio maana hata Rayvanny ukiangalia alivyotoka, hajatoka kiukakasi. Ni yale yale ambayo amefanyika kufunika funika isitokee kama alivyokosea kama ya Harmonize. Si ndio bana? Mbosso vile vile, si ndio bana? Yasitokee kama ya Harmonize. Lava Lava. Tena Lava Lava ndo mtu ambaye kashapepea kitambo, sitaki hata kumtaja hapa kwenye media. Yaani ni mtu ambaye kashafeli muda mwingi sana kwenye muziki. Amemtimizia nini Lava Lava? Yaani hapa tumtoe Harmonize, tumtoe Rayvanny. Si ndio bana? Haya, Lava Lava kamtimizia nini?
Hasa wakati wa Mungu ulikuwa bado haujatimia, ndio maana
Wakati wa Mungu maana yake nini? Wakati wa Mungu ndio Lava Lava ametoka chini mavumbini, anapewa kwenye C na Diamond. Imeisha hiyo. Kazi ya kwa kweli tajiri maana yake ni kumweka yule mtu akae sawa. Lava Lava mpaka sasa hivi wanasema ametoka pale. Ana kitu gani ambacho wewe ukienda kumhoji Lava Lava unatoka nacho? Wewe hapo. Mbosso utatoka nacho. Lava Lava unatoka na nini wewe? Yaani hapa kwa Lava Lava nikae mimi hapa, Lava Lava piga interview hapa, mimi napiga interview hapa, mimi naondoka vizuri.
Mondi amejitahidi kumkuza kama wasanii wenzake kama kina Mbosso, lakini ilishindikana.
Kama msanii yupi?
Kwa
Lava Lava hajafika hata robo ya Mbosso.
kwenye game. Ana ngoma tajiri yule.
Issue sio ngoma.
Na
Issue watu wamekupokea vipi kwenye mioyo yao. Issue sio kuimba.
unahisi tatizo ni nini?
Ndio muulize Diamond amemtimizia kweli yule mpaka anasema yeye wasanii wake anatimizia kila kitu.
Yeye anasema ametimiza kwa kila
Kipi sasa kama ametimiza mbona Lava Lava tena anapiga show hata chaka tu chaka? Wewe Lava Lava toka huu mwaka uanze huu, ana nyimbo ambayo inakusumbua. Yesu kusumbue basi msumbue mkeo ukirudi anasikiliza au mtoto wako anayo nyimbo hiyo. Mchukue Lava Lava na Marioo hapo, mnaondoka na Marioo.
anaweka mali
Msanii bora wa mwaka, nyimbo bora ya mwaka, ana vitu vingi anavifanya, maimviti tunaona, au sio bana? Anamiliki totozi mzuri, ana mtoto mandinga ananunua tunaona haba, au sio bana? Tunaona kabisa huyu msanii. Juzi hapa nimeona Rayvanny kachukua nini, boss nini? Volkswagen sijui nini, sijui Volkswagen sijui nini. Ndio tunavyotaka sisi vile msanii. Sasa wewe msanii umekauka kama stand ya PTV hapa tuna sio kweli shehe wangu. Yaani haiwezekani hicho kitu. Wewe gari la Lava Lava unajua? Gari la Lava Lava unajua? Inaitwaje gari la Lava Lava?
Diamond anasema kwamba sasa hivi
Mbona nikimbia maswali yangu?
Mbosso anapiga show moja milioni 50.
Mbosso.
Kwa hiyo Diamond, Mbosso angekuwa pale wa WCB, Diamond angekuwa anachukua milioni 30, 30, 20 za Mbosso.
50, 20.
Kwa hiyo sasa hivi Mbosso milioni 50 anakula peke yake.
Anapiga peke yake. Haya, toka yuko Wasafi, Mbosso amepiga show milioni 50 wapi? Tuulizane mimi na wewe PTV. Na fans anajibu kwenye comment hapa. Toka yuko chafuni, Mbosso ameenda kupiga show milioni 50 wapi? Anavyosema yeye kwamba kipindi hicho Mbosso anapiga show 50. 30 anachukua yeye, 20 anachukua dogo, si ndio? Haya, Mbosso show tukasema hii Mbosso show amepiga milioni 50. Wapi wewe mwandishi, hebu niambie. Nikumbushe. Maana usiongeongee vitu vya hovyo wakati hujafanya research show wangu. Sawa? Mbosso amepiga show lini ikiwa yuko Wasafi akapewa milioni 50, yeye anakula 30, Mbosso anakula 20. Hivi Mbosso anapiga show milioni 50 angetoka Wasafi?
Diamond anasema tegemee wasanii.
Nisikilize shehe wangu.
Diamond anasema sitegemee wasanii mimi.
Nisikilize. Sasa kama anategemea wasanii, hii 30 inaenda wapi? Aenda kuitupa choni. Aenda kumpa Zuchu akampelekea Jacopa.
inaenda kwenye management.
Management maana yake nini? Si unaitaka hiyo pesa ili management yako ikue. Alafu mbaya zaidi, Mbosso hana ndoto na hana, na sidhani kama atakuwa hiyo ndoto akapata kishoo cha kijimilioni 50 kwa wiki zile mara 4. Never, never. Na iwezi kutokea hicho kitu. Huyo mwambie mwenyewe show zake za mchongo. Aje kupata Mbosso milioni 50, yeye achukue 30, Mbosso 20, asingetoka pale Mbosso. We, kila baada ya weekend mimi naingiza 20, niende wapi mimi? Mfano mzuri Don Jazzy. Ana lebo yake inaitwaje? Afu hii inatakiwa niifanyie mazoezi ikae kichwani ninavyokaa kwenye media. Unamwona Rema?
Lema
Hivi unajua mikataba Don Jazzy na wasanii wake inasemaje? Anamiliki wasanii wangapi? Na hao wasanii hao anaomiliki Don Jazzy hao, si ndio bana? Wanamiliki nini? Afu nitafutie wasanii wenu hapa ambao wanajifanya wana lebo hapo. Afu weka hapa. Ushanyelewa? Rema kapiga show Bdio ndugu yangu.
Baud O. Hapa angepiga huyo BIG wenu huyo, hiyo show ya Baud O, mama yangu mpaka tunakufa. Tunasumbuliwa mjini hapa.
Malize tumalize post tuondoke.
Ushasoma? Lakini mwisho wa siku, si ndio bana? Rema sasa hivi ni msanii mkubwa duniani kuliko hata wasanii wenu ambao wamepata bahati ya kumshirikisha kwenye 4.
Okay, nani?
Huyu Mwambino. Rema anajaza nini 02 Arena wapi sijui London. Akienda Marekani hapa akitaka ule uwanja wa nini wa Las Vegas anajaza na watu wanalia. Akienda Turuki hapa anajaza watu. Yaani Rema akienda Ulaya leo hii, yani kama yuko Nigeria uwanja wa Taifa anapiga show. Ushasoma? Jamaa yenu lazima tuambiane ukweli shehe wangu. Sawa? Msanii ambaye yupo kwenye lebo Nigeria ni tajiri kuliko hata msanii wa hapa. Huyo msanii wenu anajifanya hela huyo. Hana hela kuliko hata huyo Rema.
Rema.
Wewe msikiza mimi. Sasa watu wanachukua vitu new kutoka mbele. Rema hajui amenunua gari gani? Mwezi mmoja uliopita. Gari thamani yake B 2.5. Kuna msanii wenu ana gari thamani B 1. Lazima tuambiane ukweli, vya kwetu vya kwetu vya watu vya tusitake kujilinganisha na watu. Sawa bana? Kwa hiyo Mwambino anatakiwa atulie, aangalie kwanza kabla hajaongea anazungumza kitu gani. Kwa sababu anazungumza yote, yeye mwenyewe ndo anampiga kichwa. Yeye mwenyewe ndo anamrudia. Yeye mwenyewe ndo ameyatengeneza. Yeye mwenyewe ndo anamrudia. Ushansoma sijui? Kwa hiyo Mwambino anatakiwa atulie, awaache vijana wafanye kazi. Sawa bana? Lebo hizi zimeanza long time ago. Mpaka amekuja yeye na lebo zikaanzishwa. Yeye mwenyewe lebo yake imemshindwa. Mpaka sasa hivi ambaki na Divoice. Divoice amemsainisha pale. Wewe Divoice sasa hivi ukimweka pale, wewe mfano mzuri. Wewe unaweza kumchukua Divoice ukampa milioni 10 kwenye show. Yaani bana Mwambino yeye namtaka Divoice na milioni 10 pesa hapo. Wewe sasa kwa chizi wewe. Unajua milioni 10 wewe, afu milioni 50, 30 mimi 20 kule. Uongo. Tunadanganyana. Yaani tunaongopeana kabisa yani.
Kwa hivyo atakuwa anafanya show kwa nchi ngapi?
Boss, nisikilize, huyu anakata tu hapo. Kabisa alikuja hapo pesa hapo juzi. Sawa?
Alifanya shilingi ngapi?
Amekuja hapo juzi hapo pesa. Mimi nikamwambia Chazi mwanangu vipi? Kwa sababu si mwanangu wa faida, sitaki kumtaja jina lake la mtandaoni. Namtaja Chazi kwa sababu najua na majina yetu na nini. Unajua hizi? Vipi hao wadogo janja? Unajua hizi za ndani zile baridi au sema show unapiga milioni 3 4 5. Unasema mimi napiga show ni 50, eti show ni 50, 30 nachukua mimi. 20. Uongo. Hizi lebo tunajua jinsi zinavyoendeshwa. Umesema na ndio maana Harmonize aliongea. Hawezi kumwacha Ibra anaenda kupiga show milioni 5. Unaishusha bla? Sasa wale msanii wao wanaenda kupiga show milioni 5.